Siku kadhaa zilizopita, wananchi na wafanyabiashara wa eneo la Kwanyanya lililopo manispaa ya Magharibi A mkoa mjini Magharibi Unguja walisambaza video fupi katika mitandao ya kijamii wakilalamikia baraza la manispaa ya Magharibi A kuvunja msikiti ambao ulitumika kufanyia ibada na waumini wa Kiislamu eneo hilo, jambo ambalo lilizua taharuki na kupelekea viongozi wa manispaa hiyo akiwemo meya na mkurugenzi kutoa ufafanuzi juu ya tukio hilo, huku wakisema eneo hilo halikuwa rasmi kwa ajili ya kujenga msikiti, wananchi walipewa kutumia kwa muda. Tukio hilo limepelekea mkuu wa wilaya ya Magharibi A Mheshimiwa Sadifa Juma Khamis kufika katika eneo hilo akiwa ameambatana na mkurugenzi Mbaraka Saidi Hassun na kuzungumza na wananchi hao kisha kufikia mwafaka. Katika mazungumzo hayo, Mheshimiwa Sadifa amewataka wafanyabiashara hao kuwa na utulivu, kwani tayari serikali imeshaweka utaratibu maalum kwa ajili yao pindi soko husika litakapokuwa limekamilika na litakuwa na sehemu ya kufanyia ibada, huku akimtaka mkurugenzi kuwaonesha sehemu ambayo itakuwa maalum kwa ajili ya kujenga msikiti na kuondoa sintofahamu iliyopo.
Kwa hiyo mkurugenzi kwa vile ameshakuja kunionyesha maana yake ni nini, kwa kipindi hiki ambacho watu watakuwa kule, si vibaya watu wakawa wanafanya ibada pale walipo, lakini lile eneo ni eneo la muda. Jamani, naeleweka? Kama kweli hoja ni ibada, ustadhi, kama hoja kweli nini? Ni sehemu ya ibada. Tukiacha pale tumewakusudia sijui nani nani nani, walengwa wa hapa ni wafanyabiashara wa soko, ambayo bahati nzuri mtaro utatengenezwa hapa. Na mimi ninachotaka kukifanya mkurugenzi, kwa kule, yani ziwe na njia zaidi ya moja, sijui umeelewa vizuri, kwenda access hapa ya karibu, isiwe kule, hapa na hapa pia iwepo, basi watu wanakuja wanafanya nini? Ibada.
Kwa upande wake, mkurugenzi wa manispaa ya Magharibi A ndugu Mbaraka Saidi Hassun aliweza pia kutoa ufafanuzi zaidi juu ya eneo hilo mbele ya mkuu wa wilaya na wafanyabiashara hao na kutoa mwongozo kamili.
Sasa hapa ndipo pana uzio wa msikiti. Msikiti ambao kwa mujibu wa ramani niliyokuwa nayo mimi ina ghorofa mbili ambao wanaingia waumini 2000. Mna chumba cha maiti, mna maduka manne ambayo haya yatatumika kwa ajili ya kuendeshea msikiti. Sasa msikiti huu unafadhiliwa, jina kidogo nimemsahau, na tayari pesa zikoshatengwa kwa ajili ya kazi na ilikuwa ishaanza, lakini yule alfadhili amefariki, kwa hivyo watu wanangoja kumaliza waendelee na ujenzi huu hapa. Na taarifa nyingi, kwa sababu msikiti nilivyokuwa na uhitaji aliniletea mtu huyu sheha wa shehia hii ya Chuini, sababu nilikuwa nahitaji sana, kwa sababu humu ndani ya soko tumeweka sehemu ndogo sana za kusalia, hasa mama zetu wanawake, sababu tulijua kwamba hapa patakuwa pana ugahaba au swala zima la kuswalia. Lakini kwa hatua ya mwanzo, kama watu watapohamia huku, maana yake manispaa itakuwa kwa utaratibu mmoja wote, tufanye kila mbinu, maana yake watu waweze kuswali maeneo ya huku.
Baada ya mazungumzo hayo, wafanyabiashara mbele ya mkuu wa wilaya na uongozi wa baraza la manispaa ya Magharibi A wamekubaliana na uamuzi wa serikali kuwa eneo hilo halikuwa rasmi, lilikuwa la muda, na kwa sasa watatumia eneo hilo kufanyia ibada kwa muda mfupi mpaka pale msikiti rasmi unaojengwa utakapokamilika, na wakitaka kufanya jambo lolote la maendeleo katika eneo hilo watatoa taarifa katika ofisi ya mkuu wa wilaya.
Waswahili wasema upatapo shika au upatapo pete ya kata, wasiye Wapemba. Kwanza mimi nashukuru kwa kuja kutuonesha huo msikiti. Tulitaka tuoneshe sehemu ya msikiti, au sio jamani? Na tumefika msikiti, nguzo zishasimama. Kumaliza na kutokumaliza ni kazi yake Allah, au sivyo?
Sawa sawa.
Allah ndio mwendeshaji wa kila kitu, sote tuko chini yake, pumzi tu za tuhadaa.